Mimi
Wewe mbona umezidi kupendeza hivi?
Nimependeza wapi kawaida tu.
Lisa. Toka.
Hawezi kuja sasa hivi.
Toba. Mwenzangu sija. Lisa.
Nimekumiss.
We mtoto, utanitoa roho. Sasa sikiliza nikwambie, usiku wa leo kutakuwa na mechi kali sana.
Kweli?
Yes.
Sasa ole wako. Mimi nitaacha mlango wazi, afu ole wako usije.
We, nani asije? Jamani, tutoe. Sasa sijali sasa.
Mapenzi ni kama safari bali mimi na wewe tulianza taratibu, sasa moyo wangu uko kwako wewe.
Mimi ngoja nitulie hapa kidogo. Fuata jikoni. Sawa, basi hamna shida.
Ilikuwa ni
Mama Sofia nakupenda.
naona mwanga, kwa sababu ulikuwa karibu, ukinipa nguvu ya kusonga.
Lelelele.
Nilijifunza kupenda, nilijifunza kuvumilia, kila hatua nilipiga nilijua utanisindikiza, lakini leo najiuliza, bado upo upande wangu au utanigeuka ghafla nikaachwa katikati ya njia yangu? Usibadilishe moyo wako bila kuniambia, usinigeuze kuwa riti ya maumivu tena. Usije niacha njiani, moyo wangu umechoka kuumia. Nilianza na wewe, nataka nimalize na wewe. Usije kuniacha njiani, na kuomba usinipoteze. Mapenzi yetu yabaki salama milele. Oh. Nakumbuka zile siku tulicheka bila sababu, tukiota maisha mazuri, tukipanga kesho yetu. Ahadi zako zilinifanya niamini kabisa kwamba wewe ni wangu na
Hello?
Hello.
mimi ni wako daima.
Mambo
Lakini dunia ina mengi
Poa, mzima.
mzima, sijui
na watu wana maneno.
Za kwako?
Usikubali kutikisika kwa sababu ya
hofu wangu kumekumisi tu.
Kweli umenimisi nikawaza muda huu jamani, nani anipigia simu masaa ya
upepo. Nishike mkono wangu hata giza likija, tutaiona nuru pamoja kama mwanzo
Wewe unafikiri sasa hivi atakupigia nani kama sio mimi mpenzi wako?
Muda huu na watu wengine wa kunipigia.
ulivyosema. Kama ni mimi nimekosea,
Eh?
Muda huu kama huna watu wengine wa kunipigia zaidi yako wewe.
Sasa muda saa 6 usiku kweli nikiwapigia watu wenyewe hapo sitakuwa kila mtu ana kwake, na ndio maana nikaamua nimtafute na mimi wa kwangu, pengine na hii hali ya hewa unaweza kufanya jambo hapo.
Aji. Fanya breakfast tuone, maana bora tunaona mvua inaponyesha sasa hivi hadi hali inakuwa baridi, nateseka mwenzio.
Ndio maana mimi nikakupigia simu kwa sababu nikaona kabisa mpaka asubuhi ikafika hapa, usiku ni mrefu sana na hali ya hewa yenyewe ilivyokuwa sasa hivi.
Sawa, lakini basi lazima hata kama unanipigia simu kuna bado tukawasiliana kwa simu, bado inabaki pale pale.
Eti jamani.
Mambo mengine.
Fresh tu, sema ndo kama hivyo unanikata maini, maana yake yani hapa da. Si unajua gawe ndio kipenzi changu.
Kweli hamna mtu mwingine zaidi yako.
Yaani tuseme kama nkikohozi mimi nimekohoa mbele ya baba mkwe.
Ase, umechelewa sana. Dakika 6 zote nakusubiria wewe. Mpaka sasa hivi saa 6 usiku. Sipendi uzembe kama ujitokeze siku nyingine.
Naomba unisamehe kakaangu. Naomba unisamehe kwa hilo, sitarudia tena.
Unisaidie kakaangu.
Kesi yako ni ngumu sana dadangu, kwa sababu umeshikiliwa na mkubwa wangu wa kazi. So, nahofia inaweza kanigharimu kwenye usalama wangu. Anyway, nitakusaidia.
Sawa, naomba tu unisaidie kakaangu maana sina namna.
Usijali, nitakusaidia. Unaweza ukaenda.
Sawa, uwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Aya, asante.
Hey, hey, hey.
Ushaanza mambo yako, ushaanza wewe tena.
Ishaanza mambo yangu wapi rafiki yangu? Kwani wewe uelewi?
Sasa nikwambie nini baby?
Mm?
Nikwambie kitu.
Mhm.
Yaani mimi najivunia sana kuwa na wewe. Mimi natamani siku ziende haraka haraka tuwe natembea pamoja na wewe, tujenge ukaribu uwe zaidi ya hivi tulivyo.
Kweli.
Kweli kama siku haziendi, yaani kama siku zinaganda vile.
Sasa wewe hujanifikia bado mimi. Mimi ndo najivunia zaidi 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 kupata mtu kama wewe ambao uko sahihi kwenye maisha yangu. Na mimi naamini nitakuwa ni mtu wa miongoni watu wenye bahati kuwa na mtoto mzuri kama wewe.
Kweli.
Naomba
Nimewazidi wote.
Mm?
Kama nimewazidi wote.
Ah, si unajuaga bwana, mapenzi unaambiwa ni hisia. Wewe kunawezekana hisia zangu zimetokea kwako wewe.
Nakupenda sana. Yaani sijui hata nikueleze nini, nikueleze vipi upendo wangu juu yako wewe. Yaani nakupenda, nakupenda yaani zaidi unavyofikiria.
Hata mimi nakupenda sana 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 sana. Nadhani kama ungekuwa kisima ningekuambia uweke uzuio nichote maji mwenyewe. Sikaribishe nani watu wa kijijini wakakichafua chafua.
Hata mambo tu mwenyewe, uzio tayari ushakuwepo. Hamna mtu yote yule anaruhusiwa kuchota maji zaidi yako wewe.
Eti
Yeah.
basi nifanye niwe kama sehemu ya kutuliza nafsi yangu.
Najua niko kwenye bonde la uvuli wa mauti, ila bado naitumaini ya fimbo yako ya haki.
Wow.
Yaani baby, ungechelewa tu kidogo.
We twiga wangu wewe, wewe mtoto wewe.
Usikii bwana. Nimekusubiri wewe. Nikasema yaani huyu leo asipokuja mimi kesho kwetu.
Kisha unaondoka?
Mimi nilijua utakuja. Yaani hapa nilikuwa nishaanza kununa hivyo.
Kwa nini? Ah! We mtoto we. Ah! Hebu shika.
Hakikisha unapoondoka hapo asikuone mtu yoyote yule.
Sawa, haina shida.
Kwa makini.
Aya.
Okay, unaweza kwenda. Sawa. Hey, yule. Unaweza kuja tu mwanangu tayari. Ya, shamaliza tayari. Ya, fresh. Ah, haina noma, unaweza kurudi tu maskani kwako. Fresh. Nashukuru kwa hiyo. Haina noma. Poa.
Nifanye niwe sehemu ya kutuliza nafsi yangu.
Usijali, ondoa shaka.
Mm?
Ondoa shaka, hapo hapo umefika.
Shaka lazima uwe nayo, si unajua wewe mtoto mzuri kama ulivyoona, wanaokuona ni wengi. Wengi wao sio vilema wa macho, kwa hiyo wengi wao wana wazima wa macho yao. Kwa hiyo maana wanaokuona barabarani huko ni wengi. Kwa hiyo shaka lazima niwe nayo kwamba da sija katokea mtu wa kunizidi tena akampokonya tonge mdomoni.
Ya, wapo, lakini maneno yangu ni yale yale kwamba mlango ushafungwa, kwa hiyo tayari hamna nafasi tena kwenye moyo wangu. Wewe peke yako ndio unaomiliki na kutawala.
Sawa, nakupenda sana.
Yaani napenda pia napolala, yaani kila kitu nachokifanya nakuwaza tu wewe. Najikuta sasa hivi nashindwa kufanya hadi kazi zote, naishia tu kukuhisi na kukuwaza. Natamani hata yaani nitamani nikuone kila muda, kila saa. Nakupenda sana.
Na hizo utanifanya niwe ni kipofu, wengine siwaone.
Okay. Unafanya nini ndani?
Haya bwana, poa, baadaye basi tuongea vizuri au asubuhi sijui, maana yake da hapa nataka nilale japo sijui unakuja.
Nimeshachoka na niko ndani. Au nataka nikatie simu niongee na wanawake wengine.
Ushachoka.
Hadi mimi na wewe.
Wapi mwanamke gani rafiki yangu sasa hivi ambaye nakuongea naye? Nishakupigia wewe inatosha, inatosha basi, na sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Siwaze, wewe ndo uko furaha ya moyo wangu, wewe ndo tulivu la moyo wangu. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Na wewe ndo dereva wangu wa kuongoza gari hili hapa kwenye safari. Niongoza usije ukadondosha gari mapema sawa.
Hasa nafurahi sana kusikia hivyo. Kwangu maneno hayo yanipa faraja na nifanya niwe niimarike zaidi na zaidi, ila please nakuomba sio maneno tu ya kunifanya mimi nifurahi nicheke kama hivi navyocheka, lakini maneno hayo isiwe ni ya kutoka tu mdomoni tu, yawe vile vile yametoka moyoni. Please nakuomba usije kuumiza nafsi.
Ama maneno sio ya kutoka mdomoni, ama maneno ambayo yanatoka ndani ya moyo. Unajua neno nakupenda ni neno fupi sana, lakini ukilitamka kwa ufasaha na kwa kumaanisha huwaga ni gumu sana, japo ni dogo unavyoona. Ila ukitamka kwa kumaanisha huwaga inatokeaga ni gumu sana neno nakupenda, lakini ukiliongea tu kama unavyojua unaweza kana la kirahisi. Ndio maana hata wazungu wenyewe hawezi kumwambia mtu nakupenda kama hampendi. Hiyo ni ngumu, japo neno fupi.
Haya baby, nitakia usiku mwema, nakupenda sana.
Hapo nakupenda pia.
Bye.
Naomba nikuchumu basi.
Ah, haya. Asante. Bye.
Hapo asante naye.
Mapenzi yanahitaji nguvu ya wawili, sio mmoja kupigana, mwingine akaamua kujisitiri. Usije niacha njiani, moyo wangu umechoka kumia. Nilianza na wewe, nataka nimalize na wewe.
Najua niko kwenye bonde la uvuli wa mauti, ila bado naitumaini ya fimbo yako ya haki.
Saa 9 hii. Atakuwa wapi?
Maisha yake yalijaa damu ya wenye haki. Wakati ulipofika ulimsafisha kwa damu ya haki. Najua nitakatishwa tamaa
Vipi, mbona umeamka?
Ulikuwa wapi?
Mke wangu bwana, gani tena? Niko wapi? Mimi niko toilet.
Ulikuwa uwani? Uwani ndio utokee huku?
Jamani, mke wangu, wewe mama watoto. Hii si ndo njia yenyewe. Kwani mke wangu vipi tena? Kuna shida gani? Eh? Au kuna mtu unachati naye hapo?
Uwani ndio ukae masaa yote.
Mimi nimetoka sasa hivi mke wangu. Mbona unataka tulumbane usiku saa hizi? Mimi nimetoka sasa hivi, nilikuwa toilet huko nimerudi. Hebu tulale mke wangu bwana, acha maneno. Sikia. Yaani mimi leo nitakiwepo niwe Mbeya leo. Kuna michongo tu mwanangu haijakaa sawa. Sasa sikia. Na kuomba dakika chache sana, kuna jambo hapa nataka kuteta kidogo tu. Hapo hapo. Niambie mimi.
Safi. Japo si sana.
Maana simu zako zimekuwa nyingi sana. Yaani unanipigia simu, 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 simu. Alafu nishakwambia mimi chongo yangu au kazi yangu naijua. Kazi yangu mimi ni ya mishemishe sana, mishemishe sana. Yaani hii simu ukiona haipokelewi muda mwingine jua kabisa huyu jamaa yuko kazini au anapiga mzigo wake. Sijui umenielewa? Kwa muda mwingine ukipiga simu, nilishakwambia ukipiga simu mara moja au mara mbili, achana naye, mimi nitaikuta message call nitakupigia tu. Haya, ulikuwa na shida gani sasa? Hebu niambie.
Na shida na hela.
Shida tena na hela? Tena?
Ndiyo baby.
Hela tena?
Ndiyo. Baby bana.
Si nimetoka kukupa juzi.
Baby, sasa ile hela si ilikuwa ya ada.
Ya ada ile na nyingine ya shopping. Juzi umesema baby nataka kwenda shopping. Nimekupa hela.
Aliyo naenda kufanya tu mambo yangu mengine. Sina
Na ukanunua na kofia kabisa, unasema kofia hii nzuri baby. Naiona kweli nzuri. Na vinginevyo mimi sijui. Tena leo hela. Haya, ni shilingi ngapi?
milioni 2 baby.
Shilingi ngapi? Milioni 2?
Ndiyo, milioni 2 tu.
Wewe mtoto utakuja kuniua bana. Haya, milioni 2 zina kazi gani?
Baby, simu, nataka nikanunulie simu.